I hope you good kokote ambapo unanisikiliza. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo nakujuzaga mastori mob sana ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa huko mitandaoni kuna mengi yanayotrend, ila kubwa hasa ni kuhusiana na Paula pamoja na msanii Rayvanny baada ya zile clip kutambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Rayvanny akila bata la aina yake na mtoto Paula, ni mtoto wa Kajala Masanja huyu. Na kama tunavyojua sasa hivi Kajala Masanja anatoka na msanii Harmonize, na Kajala aliandika waraka mrefu sana akimshutumu Hamisa Mobeto kwa kitu ambacho amekifanya cha kumchukua mwanae na kumpeleka kwa Rayvanny, kwa sababu yeye alimuomba tu kwenda kula naye lunch, lakini mwisho wa siku tukaona hizo video zimetambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa inasemekana kwamba Hamisa Mobeto ndio alimpeleka Paula kwa msanii Rayvanny. Sasa baada ya waraka wa Kajala Masanja tumeona Harmonize ambaye sasa hivi anatoka kimapenzi na mwanadada Kajala, naye ameandika waraka mrefu sana unasomeka hivi: Ray my young brother, alisema Ray my young brother and akaweka kiemoji cha kopa chenye rangi ya blue. Yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zureha, lakini pia kama msanii mwenzio. Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Nawaza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Akaweka alama kiulizo. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa zako za siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa ni ya haja gani? And lengo la kuvujisha ni nini? Akaweka tena alama kiulizo. Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama wewe umeweza, akasema kwamba kama umeweza kuwa na hii na ukavujisha, je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hiki kitendo cha kinyama? Akaweka tena alama kiulizo. Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki? Mara wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Akaweka kwenye mabano, akaweka na alama kiulizo. Akaendelea Harmonize, je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Umeona bwana, akaweka tena alama ya kiulizo. Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Akaweka tena alama ya kiulizo. Ni maswali ambayo Harmonize anajibu kuyaandika kwenye ukurasa wake akimuuliza Rayvanny. Akaendelea na kuandika kwamba kwa nini usiendelee kuimba muziki tu, huhitaji kujiungiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa akina Arakeli mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P na watu wengi wakavutiwa na sisi, ungetafuta mkubwa mwenzio. Wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watawakubali? Anasema kwamba je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atakalia kimya? Akaweka alama kiulizo. Umejiuliza anasema hivi, umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Akaweka alama ya mshangao. Najua upo katika kipindi kigumu sana, kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Alimalizia hivyo sasa Harmonize. So kwamba Harmonize anaonekana kwamba kitendo ambacho amekifanya Rayvanny yeye hajafurahishwa nacho, na ndio maana ameandika waraka huu mkubwa. Lakini Ya wanazengo wanasema kwamba Harmonize anaamua kufanya hivi kwa sababu tu ya kumkandamiza msanii mwenzie Rayvanny na vitu kama hizo. Sasa which your comment wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama na kunisikiliza kupitia Bona TV, drop your comment hapo YouTube, alafu sisi tutapita nazo kwa aina yake, au sio bwana? Ila naona watu wengi sana waweza kucomment kwenye ukurasa wa Rayvanny, kila mtu akizungumza la kwake, na wewe pia unaweza kucomment na ukazungumza la kwako kuhusiana na hili ambalo linaendelea. On the MRC nilikuwa Vida Mswahili. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache pia kulike, kushare na kucomment pia, au vipi? On the MRC, good day.